Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Si hilo tu, hata maisha ya watu kwa kuwa sasa yamefunguliwa, tunaishi katika kipindi ambacho kinawezekana kikawa kigumu zaidi, kwa kuwa watu wanapitia na kusoma mazingira mbalimbali ya nchi mbalimbali kutoka katika ulimwengu. Changamoto inayoletwa na wenzetu wanaomiliki social media. Babu zetu huko nyuma hawakuwa na vyombo vile, kwa hiyo hata mawasiliano hayakuwa rahisi. Ulikuwa ukituma barua mpaka labda ya mwezi ndio itafika. Leo tukio la Makolola limefika Misri, limefika Uingereza, limefika Marekani. Tuwaombe kupitia hotuba hii, popote wanakanisa walipo, tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Tuwaombe vyombo hivi Mungu amevifungulia ili viweze kutuunganisha vizuri na sio kutubomoa. Vyombo hivi Mungu amevileta ili kutuonyesha mashimo yaliyopo, tuyarekebishe hayo na sio kutubomoa. Vyombo hivi vimeletwa na Mungu ili wanadamu waweze kuishi kama familia moja na sio kuumizana. Haipendezi sana, haipendezi. Umekosana na mwenzako unamtumia matusi kwenye social media. Haipendezi. Haipendezi umekosana na kasisi wako unatumia social media kumtukana. Haipendezi umekosana na askofu wako unatumia social media kumtukana. Haipendezi umekosana na diwani wako unatumia social media kumtukana. Haipendezi umekosana na rais, umekosana na waziri, unatumia social media kumtukana. Vyombo hivi Mungu alivifungulia tupate kuishi kama wanadamu na sio kama wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe shime kwa kanisa pote na dayosisi zote popote walipo, kutumia vizuri vyombo vya habari ambavyo vipo kutuhabarisha habari njema na habari zilizo mbaya, ili tuone namna ya kurekebisha yaliyoharibika, lakini haipo kwa makusudi ya kuharibiana.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.